Unafungwa. Ndondo Cup.
Sasa kama unaweza ukafungwa na timu B ya Azam, kwa nini kwenye ndondo usifungwe?
Kwani shemeji
Kwa kile Azam amekichukua ameweka kwenye kichwa kwamba sasa hivi nikikutana na Simba lazima nichukue point 3.
piga.
Iwe kwenye mazoezi, iwe kwenye mechi.
Jana ilikuwa ufungwe na Azam, usikutane na Yanga utadhalilika.
Hilo nimekubali.
Leo hutaki kufungwa. Kwa mlipendelewa, umekubali.
Ile refa katupendelea kwa sababu ilikuwa kadi nyekundu ya hadharani kabisa, wala haina hata uficho. Sasa kunufaika Simba kufurahia wana Yanga wote.
Sasa hivi Azam kaingilia kati mahusiano yako wewe na Yanga.
Na sasa kuna ugomvi mkubwa na hisi utatokea kwenye fainali kati ya Yanga na Azam.
Naona kuna wachezaji wa Simba wanacheza Simba lakini akili zao ziko Yanga.
Unaona mapya hayo? Ni wale
Dragon.
Simba kweli, kichwa Simba kile.
Ile unafikiri cha nini kile?
Anaweza kawa kenge yule. Chebela sijua sheria hata moja mpira miguu, Simba apate hata goli.
Ile ya jana.
Kwa sababu nini?
Sisi sehemu yote anakuwa Simba, malengo yetu kwanza sio kombe. Malengo yetu ya kwanza anakuwa ni kumfunga Simba. Alafu pili kikombe. Kwa hiyo
Kwani umempa 10,000 kwa?
Nimempa 10,000 kaongea sahihi.
Kwamba
Sisi na Azamu kuanzia sasa ni maadui wakubwa.
kisa
Kachukua mai wetu.
Mungu ndio mwenye nguvu. Ametunusuru. Jaribu kuangalia uwanja mzima, shabiki wa Yanga amani nzima wanalia kwa nini Simba kafungwa. Sema kwa sababu staili ya viongozi wa kila Simba kufukuza walimu, wamfukuze na huyu.
Wamfukuze huyu hapa.
Sikapoteza mechi kitu. Viongozi wa klabu ya Simba na klabu ya Simba inanufaika ikipoteza mechi kwenye timu kubwa, ama kwa Azam ama kwa Yanga.
Au ndio ile kauli aliyosema
Ana uwezo gani anacheza? Hata mimi na uwezo mkubwa kuliko Mpanzu nani Chagamba.
kwani unamzidi Mpanzu uwezo?
Na mzidi impact yake kwenye Simba ni nini?
Ashemeji hizo hasira sasa.
Sio hasira. Mimi ni bora kuliko Mpanzu.
naona nasononeka ni kwa sababu tulitarajia tukutane na wewe ili tukuonyeshe kwamba tunaweza kukufunga bara na visiwani. Maana kule hatujakufunga muda mrefu. Katika hizi mara sita hizi kule haipo. Kwa hiyo wiki itakwenda kakamilike pale Gombani Zanzibar.
Yaani umenitoa out.
Ndio maana yake.
Ukimwangalia shemeji yangu kwenye kioo hapo, hata kama mechi ya Azam ukuangalia, unajua kabisa kwamba matokeo yalikuwa ni yepi. Shemeji, kwanza nimegundua kwa nini jana ulikuwa huna furaha.
Naam.
Hicho cha kwanza.
Ndio.
Wewe matokeo ulikuwa nayo, hiyo moja.
Ndio.
Cha pili, kila ulichokiomba kimetimia. Vile ulivyocheza jana ukacheza na Yanga vile ya saba hiyo. Kwema lakini
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko nyumbani hapa tunajidai. Lakini kama nilivyokuambia jana,
ngoja kwanza shemeji, kabla hujaenda mbali, unajidai nini?
si maneno yetu tunaoishi. Najidai kwa maneno yetu tunaoishi.
Nikafikiri unajidai kile cha jana.
Siwezi kujidai kweli, si nilijua nikwambia mapema kwamba ni bora kupata aibu kwa Azam kuliko kwa Yanga.
Na umeipata
Mimi niwashukuru sana wachezaji wa klabu ya Simba, wamefanya jambo moja jema la kutuheshimisha sisi mashabiki.
lipi?
Wanaonyesha kwamba tunaumia wote, tunateseka wote na wachezaji wetu, wao na wao.
Yaani nyie na wao.
Kwa sababu wenyewe wameona uwezo kwenda kupambana Yanga hawana, ni bora kamaliza basi.
Ndio wakajivunja.
Kwa sababu mechi ilikuwa inajionyesha, nilikueleza kuanzia mapema kwamba hakuna dalili zozote zinazoonyesha harakati za Simba imeandaliwa kwenda kucheza na Yanga au kwenda kucheza na Azam.
Haukuwa unaziona.
Unashindaje? Nilikuwa naziona. Lakini kuna kitu kinaingia, kuna kitu kinanijia ndani ya kichwa changu. Ni mawazo tu. Labda kuna jambo jema katika kufungwa Simba, labda kuna sehemu tunanufaika klabu ya Simba, mimi sijui.
Ngoja. Yaani inawezekana hivi vipigo kuna sehemu.
Inawezekana kwa sababu sisi wenda labda tunaumia na kuona jambo hili ni baya na tukondesha, si ndio?
Ndio.
Lakini inawezekana labda kuna siri ndani ya uongozi wa klabu ya Simba na klabu kwa ujumla, labda inanufaika Simba ikifungwa.
Yaani inawezekana Simba ikawa inanufaika ikifungwa vipi?
Kwa sababu jambo lile kama lingekuwa linawakera kama lilivyotukera, lisingekuwepo la mara kwa mara. Unanielewa? Lisingekuwepo mara kwa mara, kwa sababu kwani tunapoteza mechi kiurahisi namna hii kama hakuna tunufaiki sisi?
Kama hamnufaiki. Kwa nini?
Ina maana kwamba kuna kitu viongozi wa klabu ya Simba na klabu ya Simba inanufaika ikipoteza mechi kwenye timu kubwa, ama kwa Azam ama kwa Yanga.
Au ndio ile kauli aliyosema kiongozi kwamba kuna viongozi Simba ikifungwa na wanasherehekea.
Hapana, ni yani inawezekana kama ndio mfumo wa Simba Sports Club wanaokuja nao kwamba kupoteza kwao labda ndio timu inafanya vizuri, ndio mafanikio, kuna manufaa yanayopatikana kwenye klabu ya Simba.
Ndio mafanikio. Ni jana nilikuwa naangalia ile Simba ya jana ile. Kuna mtu hapa akasema kwamba hata ipeleke ndondo inafungwa. Ndondo Cup.
Sasa kama unaweza ukafungwa na timu B ya Azam, kwa nini kwenye ndondo usifungwe?
Kwani semeji kilichokuuma wewe kufungwa na timu B, kilichokuuma wewe kufungwa na Azam?
Mimi nawashukuru kwanza Azam kwa sababu na wao, unajua unasema iga kitu kizuri, usiige kitu kibaya.
Kwa nini?
Ukiiga kitu kizuri kinakufaa. Kwa mfano yeye ameiga kwa Yanga kwamba kwa nini Yanga anamfunga Simba mara kwa mara, mimi nishindwe?
Kwa kile Azam amekichukua ameweka kwenye kichwa kwamba sasa hivi nikikutana na Simba lazima nichukue point 3.
Napiga.
Iwe kwenye mazoezi, iwe kwenye mechi. Hata wakikutana tu, kwa sababu kama tuko ndani ya mechi tumekutana Simba na Azam tulicheza, Azam ashinde. Ndio anavyojituli hivyo Azam kwa Simba na linakubalika. Hii ya pili.
Ndio.
Tunarudi kwenye ligi, anachukua ya tatu.
Mbona mnaanza kuhesabu? Yaani wote kama mnahesabu.
Timu mule hakuna, wewe unaona kuna dalili zote. Hatuna timu, hatuna uongozi bora wa kuweza kushindana kwenye mashindano. Labda tuangalie Mungu kama labda tukifanya uchaguzi, tukipata viongozi wengine, labda anaweza kutusaidia hilo. Lakini zaidi ya hapo,
Kwani kipi unachokitaka haraka hapa?
sio chochote sasa hivi. Mpira una process, mpira hauna shortcut.
Yaani nimemwona jana yule kocha wako Steve Barker amenikumbusha Benchika alivyobakigi uwanjani
Ninafikiri sasa hivi inawezekana anajilaumu.
kwamba
Anajilaumu kwa nini kasaini mkataba na Simba.
anajilaumu kwa kipi?
Unajua unaweza ukaitwa na klabu kaiona kwa nje, ukasema labda kweli kuna mapungufu ya mwalimu, unaendelea ukayaona, sawa. Lakini sasa hivi ukienda kwa Steve Barker ukimuuliza, huenda anajilaumu sana kwa nini kasaini mkataba kuifundisha Simba. Sio, unaelewa?
Huenda anajuta.
Huenda anajuta yeye kwamba kwa nini kasaini kufundisha klabu ambayo ameikuta haina dalili za aina yote ya mpangilio wa kucheza mpira wa miguu.
Kwani ukiangalia Simba haina mpangilio wa kucheza mpira wa miguu?
Haina. Simba sisi tunaijua haina. Ndio maana mimi nafikiri kwamba labda Simba kufungwa kuna faida kubwa tunaipata sisi klabu ya Simba.
Kuna faida mnapata. Sasa kama mnaipata si ndio tuambie ni ipi?
Ndio nataka tuwaulize viongozi, kwa sababu kama jambo lile sisi tunajua kufungwa ni kufanya vibaya. Kama unafungwa vibaya, sasa umefungwa na Yanga mara 6, umekuja kufungwa na Azam mara 2, jumla 8.
Jumla 8.
Sasa wewe unakaa kwa kuiongoza klabu hiyo unawaambia nini watu kama sio faida inapatikana kwenye kufungwa sisi?
Shemeji hapa sasa nashindwa kujua msimamo wako ni upi. Msimamo wako jana ilikuwa ufungwe na Azam, usikutane na Yanga utadhalilika.
Hilo nimekubali.
Leo hutaki kufungwa.
Sisi tunazungumza sasa uhalisia. Mimi nilijua kwamba aibu ya Azam ni ndogo. Impact ya kufungwa sisi na Azam sio kubwa kama kufungwa na Yanga.
Ndio.
Azam haina mashabiki. Leo wamefurahi pale Zanzibar, wakishavuka kuja huko hata mmoja hawezi kumsikia kuzungumzia habari ya Azam kuifunga Simba. Isipokuwa ni sisi wana Simba wenyewe ambao tuko wengi tumefungwa na timu ambayo haina mashabiki. Sisi tunacholaani kwamba kama jambo hili halina faida kwenye klabu ya Simba, kwani tunapoteza mechi mara kwa mara?
Kwa sababu nyie sio bora. Ndio jibu.
Watoke hadharani sasa watuambie anayefanya timu iwe bora ni nani?
Benchi la ufundi, viongozi, wachezaji. Benchi la ufundi, viongozi na wachezaji.
Wapo hawapo?
Wapo.
Sasa wanafanya nini?
Hata wachezaji au yule Soa yule hajapiga hata moja goli.
Ndio maana nasema kwa sababu staili ya viongozi wa klabu Simba kufukuza walimu, wamfukuze na huyu.
Mamfukuze huyu hapa.
Sikapoteza mechi.
Huyu kabisa. Nikimwangalia huyu.
Na sijui kama Pasaka tutakuwa naye.
Pasaka mbali.
Hata mimi najua Pasaka.
Pasaka mbali.
Kwa sababu staili ya viongozi wa klabu ya Simba wanatafuta sehemu ya kuegemea. Kwamba wao wameshajiona ni malaika ambao hawawezi kukosea. Sio, unaelewa? Lakini kazi yao ni kukimbilia kufukuza nini?
Makocha.
Makocha. Lakini wanafukuza kwa sababu wao wanatengeneza mipango ya kunufaika. Sisi tunatangazia hadharani kwamba sisi tunapopoteza mechi klabu ya Simba tunanufaika hiki na hiki na hiki. Sisi hatuwezi kuwapigia kelele, tunajua kwamba ni biashara, kumbe imebadilika. Sisi tunajua biashara iko kwenye kupata matokeo. Lakini kama imebadilika kwamba Simba ikifungwa wananufaika ama klabu inanufaika, watuambiwe.
Mwambiwe. Mbona ni kitu rahisi sana?
Yaani kusimama kuchukua mic tu na kuja na kuambia bwana Chagamba njoo tuambie bwana. Viongozi nyie wanachama na mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, biashara kubwa tunaipata sisi tukifungwa tunapata hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tusipofungwa, tusipopoteza mechi, hiki hatuwezi kukipata. Tukishakielewa hicho na sisi tunajua kwamba tunaimba nacho kwamba Simba potezeni mechi tunufaike.
Yaani mimi ninachokisema kwamba kama ikiwa kufungwa ndio kupata mafanikio, mbona rahisi? Mnacheza kama jana mnafungwa.
Sasa tuambiwe sasa, kwa sababu wengine tunaumia kwenye mpira. Tunajua kwamba faida ni kushinda.
Ndio.
Kwenye mpira tunajua sisi faida ni kufanyaje?
Faida kushinda. Kushinda.
Hasa ukienda kwenye mtoano, kwenye robo finali, nusu finali na finali, unajua kwamba kuna faida ambayo ipo.
Na finali yenyewe ipo.
Sasa kama wameona ni kufungwa ndo faida, watu na sisi watuambie
Shemeji. Hivi jana kweli ukiangalia ile Simba wewe ndo refa ingeshinda?
ipi.
Ile Simba ile ndo napewa kipenga ile ya jana uchezeshe wewe inashinda?
Ndio maana tunazungumza achezeshe Bela sijua sheria hata moja mpira wa miguu, Simba apate hata goli.
Ile ya jana.
Kwa sababu Simba amepiga migoli ni mipira mitatu. Basi dakika 90 zimeisha. Na Simba tukapata kadi nyekundu mbili.
Ya kwanza ya nani?
Ya Shamuo kaenda kumkanyaga mtu tumboni, ile ni kadi nyekundu.
Shemeji sio tumboni pale. Pale injini ile.
Ni sawa, lakini refa kuona hawezi kuona kama alitupendelea.
Kwa mlipendelewa, umekubali.
Ile refa katupendelea kwa sababu ilikuwa kadi nyekundu ya hadharani kabisa, wala haina hata uficho.
Kadi nyingine ilikuwa ya nani?
Ya yule nani mpembe mwenzake anataka kupigana na mpembe mwenzake Duchu. Kumuona refa wametoka kijiji kimoja, wametoka mtaa mmoja, anataka kujuana kuvagana.
Anataka kujuana.
Yule shida kushinda magozi zako nizoea, kampiga kadi nyekundu akamwambia tutakutana mtaani huko mpumbavu.
Tukaongee vizuri.
Tutakwenda kuongea kule. Unaweza kujuana kwenye kazi. Wewe fanya kazi yako na mimi nafanya kazi yangu.
Shemeji, kweli ile Simba ingeshindana nani?
Ninasemaje? Kwanza Mungu ametunusuru kama nilivyokuwa nasema Simba nimeikabidhi kwa nilisema jana kwamba Simba nimeikabidhi kwa Mungu.
Mimi mwenyewe nimeona.
Mungu ndio mwenye nguvu. Ametunusuru. Jaribu kuangalia uwanja mzima, shabiki wa Yanga amani nzima wanalia kwa nini Simba kafungwa.
Na wamelia hadi mpaka Ally Kamwe mwenyewe mwakilishi wao kalia.
Yaani washabiki wa Yanga wote waliokwenda kujazana, Wapemba, Wakojani, sio watu gani? Wote wameangua kilio baada ya Simba kufungwa na Azam.
Unahisi kwa nini? Unahisi kwa nini?
Wana lugha yao wanaitumia kama mai wao
Ni kweli lakini yaani inauma.
kachukuliwa na mtu mwingine. Sasa hiyo inawauma watu wa Yanga.
Shemeji,
Ndio sehemu ya starehe ya Yanga, ni sehemu iko Simba, sehemu ya kunufaika Simba, kufurahia wana Yanga wote.
sasa hivi Azam kaingilia kati mahusiano yako wewe na Yanga.
Na sasa kuna ugomvi mkubwa na hisi utatokea kwenye fainali kati ya Yanga na Azam, kwamba Azam shughuli anayo kwa sababu kaingia kwenye mipango ya Yanga, kaingilia mahusiano ya watu.
Kwa nini? Yaani ngoja. Ameingilia mahusiano ya mtu.
Sasa hapo ndo atakachokwenda kuchukua Azam, atajua mwenyewe, atajua. Kwa sababu kawachokoza Yanga atawajua.
Jana nimemwona Joshua Mutale Budo Messi.
Yaani kila kigusa,
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja njoo kwanza. Kwa nini umempa 10,000? Hem kaa kwanza uniambie kwa nini umempa 10,000 kwanza.
Nimempa 10,000 kaongea sahihi.
Kwamba
Sisi na Azamu kuanzia sasa ni maadui wakubwa.
kisa mnamgombania sasa.
Kachukua mai wetu. Mai wetu sisi tumepata mara 6. Azamu kapata mara 2. Kwa hiyo sisi tumeumia mno.
Yaani anaonyesha dalili za kwamba sio salama sasa hivi.
Tayari sasa mtu mzima tayari kaamua kwenda kwa mtoto, si mtu mzima mwenzake anitaki.
hivi viongozi wanasikia matusi haya.
Shemeji ile aliongea mwisho ile, haili kali.
Hatuna namna, unamkataliaje na solo anaozungumza ni kweli matokeo yanapatikana. Unasikia? Haya ndio matokeo yanayopatikana kwenye Simba yanasababisha sisi tukanwe, ndio haya.
Kwamba nyewe mmemkimbia mtu mzima mwenzenu.
Sasa mnamkata kumpa mtoto. Hakuna jambo baya kama haya maneno yanayozungumza, isipokuwa viongozi wa klabu ya Simba wana roho ngumu.
Roho ngumu inasababishwa nini?
Kwa sababu kama haya hayawezi kuyatendea kazi, watu tunatukana mitaani, tunazalilika mitaani, wao wanaona wao faida, Simba ikifungwa wananufaika. Basi tunafanyaje?
Inawezekana hata wao wanapata tabu kama nyie.
Hamna. Ukipata tabu siku na mambo ya kufanya utajiuzuru. Unanielewa? Unapisha watu wengine wafanye kazi.
Nimekuuliza shemeji, umeona Joshua Mutale Budo Messi jana?
Sasa angalia Messi, kila ukimpigia ki control inafika Central. Kila kipiga pasa ki control station na Central.
Kule.
Ndio nakwambiaje mimi sikudanganyi.
Ndio.
Simba ikifanya maandalizi ya mechi ikihitaji, nakwambia tu Chagamba Simba anashinda.
Yaani wewe unafahamu kwamba hapa maandalizi yapo.
Mimi najua kwa sababu gani? Jana kuna mzee mmoja kutoka Lindi kanipigia simu. Akaniambia Masatu uko sahihi. Hata mimi mwenyewe ulichokizungumza nilikuwa nasubiri nikione.
Ndio.
Na kasha kuongoza, kasha kwa kiongozi mkubwa wa klabu ya Simba. Unanielewa? Akasema hamna chochote. Hii sio Simba. Akaniuliza swali moja. Hivi hapa mtu akija hajui jezi ya Simba anayotumia, akiulizwa kati ya hapa Simba ni ipi, si atahitaji Azam?
Ndio. Namna walivyokuwa wanaubonda Azam, wale ndio.
Yaani aulizwe tu kama hivi hapa Simba ni upi? Kati ya mechi inayochezwa hapa hebu tuonyeshe Simba ni yupi? Mtu atakuonyesha Azam. Ni kitu ambacho kinajieleza, kinaona moja kwa moja kwamba performance ya Simba imeshuka, morali ya wachezaji wa Simba imeshuka, viongozi wa Simba wenyewe. Na ndio mimi nasema wakae hadharani watuambie kwamba tukifungwa tunanufaika na nini? Sisi tunakubaliana nao tu.
Ila shemeji Mpanzu yule.
Sasa Mpanzu na Sola wako sawa sawa, inawezekana wanafanana.
Kama leo mawingu mawingu.
Yaani ninakwambiaje, viongozi wa klabu ya Simba wana shida.
Na shida yake hasa ni nini?
Na shida yake ni kutokuwa na mapenzi na klabu ya Simba na kutokuwa na mapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa sababu Mpanzu wa nini, kwa nini wasimuuze?
Yaani wamuuze kwa kipi?
Dirisha dogo. Ana uwezo gani anacheza?
Kwa kipi?
Hata mimi na uwezo mkubwa kuliko Mpanzu nani Chagamba.
Yaani unamzidi Mpanzu uwezo?
Na mzidi impact yake kwenye Simba ni nini?
Ashemeji hizo hasira sasa.
Sio hasira. Mimi ni bora kuliko Mpanzu.
Oh, bora gani wewe? Wewe mzee Masatu tayari wewe.
Simba wanaita tukafanya mazoezi yote.
Wewe na Mpanzu.
Tufanye tukafanye wote alafu tuje tupewe mechi tuone.
Afu aone.
Mchezaji gani ana faida kwenye klabu ya Simba? Kwa nini? Wachezaji wote walioko hata jana ukimwangalia Soa ndo kabisa. Kiongozi huwezi kulala ukashindwa kupata usingizi, unawaza hii timu inayoiongoza kweli ndo hii, ndo historia yake na sifa zake ndo hii. Hawajiulizi viongozi wa klabu ya Simba kwamba kitu ninachokiongoza na wenzangu walichokiongoza ukitengeneza mpaka mimi nakikuta ndo hiki.
Yaani kwamba nyie hamko sasa kwenye falsafa ya ye Simba.
Hatupo. Tupo kwenye maisha.
Afu hivi shemeji, toka mmebadilisha ile logo ya hapa, kweli Simba amechukua ubingwa?
Asi tuchukue ile miaka minne ya mwana tengeneza mashabiki kuwavuta.
Ule mwaka wa mwisho ndio mmebadilisha logo.
Minne.
Ndio mmebadilisha logo shemeji.
Tulianza nayo ile. Amekaa miaka miwili tu ila ndo kana kubadilisha.
Hamjachukua nayo. Inawezekana mmebadilisha ndo
Yule Simba kenge. Mimi sasa kuona Simba namna hiyo, kuna wanaochora kwenye madrama mapipa ya wale wanahitaji nini wale?
Dragon.
Simba kweli kichwa Simba kile.
Kile unafikiri cha nini kile?
Anaweza kawa kenge yule kwa chama tu. Kwa sababu Simba gani angati?
Simba ngati.
Angati yule. Simba kwetu alikuwa anang'ata na alikuwa anatisha bara la Afrika.
Jana nilikuwa namwangalia Chamu. Yaani achana na ile kadi ile.
Mimi nakwambiaje? Acha kadi. Unajua Chagamba, sikiliza. Mpira hauna shortcut. Mpira una formula kama hesabu unavyoiona. Hesabu ya kutoa kuifanya kujumlisha haiwezi kukupa jibu sahihi.
Wakati ni ya kutoa.
Hesabu ya kutoa kuingiza kwenye kuzidisha haiwezi kukupa jibu sahihi.
Lazima upitie njia sahihi.
Yaani ina formula ambayo imejitegemea yenyewe mpaka upate jibu lake. Si umeelewa? Simba hawataki kufanya formula ya mpira wa miguu, hawataki
Ambayo ni ipi?
kutafuta wachezaji wenye quality
Ndio.
na viongozi kutimiza majukumu yao kwa 100% kama viongozi wanaoongoza timu ya mpira wa miguu.
Sasa shemeji,
Haya kama yafanyiki, hatuwezi kwenda.
mbona wachezaji mmebadilisha wengi sana toka mlivyokosa ubingwa?
Hiyo biashara inafanyika blaza. Analeta mchezaji ambaye uwezo hana, kesho kutwa mfukuza walete wengine. Kikawaida kwenye timu utakuwa usajili wachezaji wa kukupa tunakuwa na miaka mitano mingapi? Kujua kwamba huyu mchezaji namchukua naweza nikaenda naye miaka mitano na mimi nanufaika naye. Nitampa mkataba wa kwanza, alafu mkataba wa pili mimi nitaenda nao, wa tatu, wa nne nitanufaika naye. Huyu uwezo anao. Si umeelewa?
Ndio.
Unafanya research yako vizuri unamchukua mchezaji. Mbona kabla hatujawa hana wawekezaji hawa Simba tulikuwa tunasajili wachezaji ambao tulikuwa tunacheza nao vizuri tu. 93 tumekwenda kucheza sisi fainali ya shirikisho, tuna wazawa.
93. 93 na leo.
Haya 2003 pia tunakwenda kufunga Zamalek, tuna wazawa. Hatuna wawekezaji ambao wanajifanya wana hela, wana timu bilioni ya shilingi. Sisi Simba hatuna. Anapokea tu mtu anasema nakata tiketi za Simba kusafiri kwenda Misri mkacheze mechi. Si umeelewa? Tena kipindi hicho unapokelewa na timu na kwenda kucheza nayo na kufadhili.
Lakini shemeji, zamani sio sasa hivi.
Ndio maana tunakueleza sasa hivi uwezo huu umekwenda wapi? Na unasema una hela.
Na ndio mna hela sasa hivi.
Sasa hivi tuna hela ambapo tunaweza kumnunua mchezaji wa daraja la kwanza, wa daraja la pili. Sisi tukimbilia mchezaji wa daraja la tatu wa nini?
Shemeji, nakukumbusha tarehe 20 na ngapi sijui mnaenda Tunisia.
Tunakwenda tunafanya utalii wa bara la Afrika.
Ni utalii.
Huo ni utalii wa bara la Afrika. Hatuna shida nao, na kawaida ukiingia kwenye mashindano mpaka umalize.
Sawa sawa.
Hata kama unapigika mpaka toka damu, lakini lazima umalize.
Lazima umalize.
Lazima ratiba ifuate umalize. Zaidi ya hapo tutakupiga faini na tutakutoa kwenye mashindano.
Mnaenda na kocha huyu huyu?
Nani?
Beka Steve.
Anakosa gani? Lakini kwa sababu ni maisha ya watu watamuondoa walete mwingine. Kwani wanakuja bure wale?
Hawaji bure.
Sasa wakitoka wanatoka bure.
Na wanaondoka rahisi.
Sasa kwa sababu gani? Hii mipango ya watu wanatengeneza ndio mfumo wa Simba. Sisi watueleze kwamba Simba ikifungwa sisi tunanufaika, sisi tukawa tuna tabu.
Kwa mara ya kwanza ndo nimeona Yanga anaumia wewe kufungwa jana.
Jana wameumia sana jana Yanga lakini kuna nini lakini watu wa Yanga mbona wanaumia sana?
No. Mara ya saba alikuwa anaenda kuitafuta hiyo. Simba akaona ile nimeiona hiyo.
Makawia. Ngoja. Makawia.
Wewe una kilichokuumiza nini kufungwa mimi wakati wewe ni Yanga? Unachoumia wewe ni nini kufungwa Yanga? Njoo hapa.
Mimi kilichoniumiza mzee Masatu, naona kuna wachezaji wa Simba wanacheza Simba lakini akili zao ziko Yanga.
Unaona mapya hayo? Haya mapya sasa.
Yaani hiyo iko wazi kabisa. Kuna wachezaji wanacheza Simba lakini akili zao ziko Yanga. Na hapa umezungumza jambo kubwa sana. Huu ni wakati sasa wa viongozi wenu kuwaelezea ni nini kinapatikana baada ya nyinyi kupoteza michezo, hasa hii si Yanga na Azam. Kwa sababu inaonekana sasa baada ya Yanga mmeona haitoshi, mmekwenda kutafuta uchochoro mwingine.
Mimi ni swali langu nauliza, kwa nini wewe na Solo watu wote wa Yanga wote na wajua mnalia Simba jana kufungwa kwa nini?
Sisi sehemu yote anakuwa Simba, malengo yetu kwanza sio kombe. Malengo yetu ya kwanza anakuwa ni kumfunga Simba. Alafu pili kikombe. Kwa hiyo hapa moja ya malengo yetu yameshapotea. Kwa sababu Mapinduzi tunacheza hata tukichukua lile kombe litakuwa halina ladha. Lile kombe libidi tukufunge wewe, tulichukua tupige paredi kutoka pale bandarini mpaka makao makuu. Sasa hivi tutakuwa inaanza kubeba hata kwenye ngalawa tena. Unapiga paredi.
Yaani paredi haina maana tena sababu hajakufunga wewe.
Haina maana tena kwa sababu ushakufa.
Si umeelewa?
Umeelewa?
Ile paredi ya kombe
Yaani unaona masononeko haya Yanga wote unaona nasononeka ni kwa sababu tulitarajia tukutane na wewe ili tukuonyeshe kwamba tunaweza kukufunga bara na visiwani. Maana kule hatujakufunga muda mrefu. Katika hizo mara sita hizi kule haipo. Kwa hiyo wiki itakwenda kakamilike pale Gombani Zanzibar.
Yaani umenitoa out.
Ndio maana yake.
Shakama nimemaliza bana ndugu yangu.
wewe umaliza Yaani wana hasira.
Nimemaliza shemeji yangu.
Jana ndio nimeona wameumia.
Hasira.
Yaani mechi inaisha, wanatupa mpaka nguo chini. Kwa nini katoka? Wamemind. Yaani Yanga wana hasira kweli na Azam.
Wamaindi sana. Yaani nina kazi ya kumbembeleza Sheikh Sefu. Twende na jambo letu la kuozesha mtoto wetu kwa sababu mambo mengine yameshaharibika.
Yanaharibika.
Tutatengeneza mambo mengine baadaye.
Ila umeona Aishi Manula jana
Na alikuwa hataki kabisa kwanza mpira umfikie Aishi Manula. Anataka mpira ubaki huko kwenye goli la Simba. Na kama ingetokea penalty ya Aishi Manula alikuwa anadaka.
Kama mngepata penalti.
Tungepata penalty ya Aishi Manula alikuwa anaidaka.
Kuna dalili za kwamba nyewe mngepotea kabisa.
Anaonyesha kwamba mimi na uwezo mkubwa.
Kikosi B.
Unafungwa na Azam. Viongozi wa klabu ya Simba safari wanajua kutukomesha.
Sasa viongozi hapa wamewakomesha vipi wakati mmefungwa na Azam?
Ukizaa mtoto mwizi, si unawapa tabu mitaani wenzako?
Unawapa tabu wa mtaani.
Lakini anataka wabebe lawama nani?
Mzazi.
Basi ndio sisi viongozi wanatukomesha, sisi mashabiki si ndio wazazi wetu, ndio wazazi wetu wale ndio wanatuongoza. Wao wanaona safi, wanagonga kahawa, cheers, hawana hata shida yoyote. Nuru wanazo, hawafifii kama sisi tunavyofifia tukipoteza.
Alafu shemeji wewe Simba ikifungwa siku moja tu unalingana na mimi mwili.
Naipenda ile timu. Naipenda. Na safari nitachukua fomu ya ujumbe, hata mwenyekiti nitaangalia, nitapita kwenye matawi nitaongea.
Ukafanya nini?
Nichukue fomu ya kugombea mwenyekiti klabu ya Simba.
Ya nini? Huyu mzee vipi? Wewe ukagombea mwenyekiti?
Si mwanachama?
Ukagombea mwenyekiti? Wewe unataka ufe na pressure au?
Mimi najua misingi ya Simba na kufaje wakati Simba naijua.
Wewe shemeji kapumzike kwanza, unaona ile kipigo cha jana kile hapana kile.
Klabu ya Simba mimi naijua brother. Klabu ya Simba haina tatizo kuiongoza na kuirudisha kwenye umaarufu, ni dakika 15 tu.
Maarufu Simba ni maarufu shemeji, hata akifungwa.
Imekufa. Wewe umaarufu gani jezi mpaka 5,000?
Sasa ile si matumizi tu yale.
Umaarufu gani huo? Acheni kudanganya nyinyi bana. Umaarufu gani unadhalilika namna hiyo?
Kweli? Shemeji, mbona kabisa Simba inafahamika kila sehemu.
Wapi? Sasa
Wewe unasema Simba inafahamika mpaka ahera wewe.
ya kufanyaje?
Wewe hapo.
Ndio imeshafutika tena tayari. Kuna kazi ya kufanya. Wewe kuna timu inafungwa inakuwa maarufu. Nani kudanganya maneno hayo?
Kwani si mkifungwa nyie bado mnazidi kuwa maarufu, sina leo mnazungumziwa nyie. Yaani mpaka Yanga wanawazungumzia nyie.
Basi kama ndio hilo, kuna sababu gani ya kuwa na timu ya mpira miguu? Tunashinda nini? Mechi zote kwa nini tunakwenda kumaliza ile ya klabu ya Simba kuleta wachezaji ambao tunaambiwa ni professional? Kama kufungwa kuna faida ya kuzungumzwa. Kwa nini tusichukue kina Masatu tukasajili tu hapa?
Mbona uami shemeji?
Hiyo ngumu kazi. Hiyo ngumu. Kwanza nikianza kuwa na dalili za kuwaza kuhamia timu nyingine, Mungu anichukue.
Umeanza shemeji, umeanza.
Kweli.
Umeanza shemeji.
Hiyo ndio nakueleza mimi.
Tengua kauli shemeji.
Hapana. Na leo ni Ijumaa. Yaani mimi nikiwa na dalili yoyote tu ya kusema mimi ni hamia Yanga au timu nyingine kutoka katika Simba, Mungu anichukue.
Unapumzikia tu.
Hapana. Hiyo siwezi.
Unaweka gadi.
Nitapigania hii mpaka Simba itasimama.
Wewe huwezi shemeji.
Tumemaliza.
Wameshinda watu 3,000 utaweza wewe?
Mimi nitachukua fomu. Nyie andaeni wadau wangu tu kunisupport. Mimi nakwenda kuchukua fomu ya mwenyekiti.
Haupiti.
Hatunajua hapo mbele ya safari nikichukua fomu.
Unakumbuka ile story ambayo uliwahi kunihadithia yule mzee wa kule Mwanza kule?
Watu wanarudi kinyuma nyuma. Inaweza ikakutokea ile. Zile nyadhifa kubwa zile. Pakubwa pale shemeji. Shauri yako.
Si dua.
Huyu alikwambia nani?
Wewe huwezi kunisupport.
Wenzako wako chuo, wewe unaanza darasa la kwanza. Wewe shemeji usitaki tukupoteze.
Basi sigombei.
Bora uache.
Hilo sigombei.
Ila umeridhika jana.
Jinsi nilikwambia mapema. Aibu, nimeridhika aibu ile.
Ilikuwa kidogo kama refa alikuwa.
Mimi na lugha moja naitumia. Hakuna kiumbe kinapendwa na Mwenyezi Mungu duniani zaidi yangu mimi, hamna.
Ni kweli matokeo.
Jana nilichokiomba ndio Mungu akanipa, Nilikuwa nayajua,
kaambia. Na matokeo ulikuwa unayajua? nikasema kuambia watu.
Basi jambo limeisha shemeji. Tuko pamoja.
Haya shemeji, ndio umepigwa ila umeridhika. Yaani refa hajakuonea.
Nimesharidhika.
Ngoja, refa hajakuonea.
Refa kwa lipi sasa?
Ila wewe umewaonea vijana.
Umewaonea. Kuna kadi mbili sasa tukupewa. Uweze kupata, tumepata moja.
Tumepata
mbili. Baada ya mbili tumepewa moja.
Amsalimie Sheikh Sefu bwana shemeji.
Sheikh Sefu Ijumaa ijayo ndio tunafanya kikao cha kwanza.
Ndio.
Cha kuozesha kijana wake. Na watu nafikiri habari zinawafikia, wazidi kupiga simu. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam wote tukutane Vicheji saa 10 Ijumaa ijayo kwa ajili ya kuyajenga, kuozesha. Hilo itakuwa la maana zaidi.
Hapa katikati hamna mechi ya Simba anacheza kabla ya Ijumaa.
Matokeo hata akicheza yanafahamika, wala tuna shida kujua. Matokeo ya Simba yanafahamika. Wala hatuhangaiki nayo tena.
Shemeji, Ngoja nikukimbie.
Hakuna binadamu ambaye niliyemhurumia jana
kama nani?
Wanasema hata shetani kuna wakati mwingine anaomba msamaha kwa Mungu akibaki peke yake. Jana nimemhurumia sana Ahmed Ally, machozi yanamtoka uwanjani. Lakini sasa anaona timu jinsi ilivyochekecha Ahmed Ally, bado anapambana nini?
Sasa ndio kazi yake. Ile kazi yake bwana.
Hii inabidi tumpime akili yake.
Mumpime. Anaweza kaa na nini?
Hiyo anaweza kama mtoto wa Hitler. Kaja huko vibaya tu. Inawezekana Ahmed Ally mtoto wa Hitler. Huo moyo wa namna hiyo, kama mimi nalegea, yeye inakuwaje?
Nenda kumuuliza, inawezekana kweli ule moyo wa chuma.
Ule moyo wa chuma rafiki yangu. Lakini jana machozi yamemtoka.
Nimeona.
Jana machozi yamemtoka.
Wote wawili Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Ally Kamwe alikuwa analilia tofauti, yeye analilia kwa Simba kufungwa na Azam.
Na anaenda Pemba kuna baridi.
Alafu na kile anacholilia kwamba atamsemaje Ahmed Ally sasa ameshaachana.
Yaani anaona kama yani kabadilikiwa sasa hivi anaenda kwa zaka za kazi.
Anakwenda kwa zaka za kazi. Sasa na mechi yenyewe ina mvuto tena. Aisha to mvuto.
Azam na Yanga ikitokea?
Ipi? Wale maswaiba
Na leo unaweza kashangaa Singida akageuza mkeka.
Akamfunga Yanga? Haiwezekani.
Unasemaje semeji?
Lakini inawezekana. Acha tuone.
Inawezekana wakageuza.
Acha tuone. Ngoja tuone.
Ukasikia nde.
Wakutane wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Kwa hiyo shida ina maana kwamba Yanga alikuwa na shida na Simba.
Mmeshatoka na kamaliza mashindano.
Jambo jema.